Yanajiri kwa sasa hivi. Karibu sana. Tuanze katika masuala ya elimu ambapo polisi Kakamega wanachunguza kisa ambapo msichana wa miaka 13 wa gredi ya 7 katika shule ya Mugaga Ihululi eneo la Iregi kaunti ya Kakamega anadaiwa kudhulumiwa kimapenzi na raia wa Uchina. Kulingana na wazazi wa mwathiriwa, mshukiwa ambaye hufanya kazi ya kuchimba mgodi eneo hilo ameandaa mafichoni. Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, kamanda wa polisi wa eneo hilo Hayega Daniel Makumbu alisema tayari wameanzisha uchunguzi na kuwakamata raia watatu wa Uchina huku mshukiwa mkuu akiwa bado anasakwa. Kulingana na wazazi wa mwathiriwa, ripoti ya hospitali imethibitisha kuwa msichana huyo alidhulumiwa kimapenzi.
Mwenyeji afurahie, kumbe mgeni akikuja mwenyeji analia. Hawa wageni wetu ndio wa China, wamedhulumu watoto. Mimi kama mama ninasikia uchungu sana, na sio mtoto mmoja. Ninaomba serikali iteremke chini, wafanye investigation. Watoto ni wengi wametumika na wameachiwa magonjwa, mimba na vitu zote zenye zinaweza wachwa.
Mtoto akaenda akapimwa, akapatikana yenyewe amedhulumiwa. Tukatoka huko tukarudi police station tukaandikisha statement. Na hiyo statement venye tuliandikisha, mimi tu kuona hiyo statement penye ilipelekwa, ilibaki tuko police station. Mimi nikabebwa na mtoto na wa Chinese tukapelekwa Kakamega. Mtoto akasema yenyewe Mchinese alimchukua, na huyo Mchinese anaitwa Susura, na Susura mwenyewe hayuko kwa Machinese wenye wako kwa jela.
Kabla tuende Kakamega, tulienda kuchukua ma Chinese kwa sababu tuliona kama watesa hepa. Tukashika ma Chinese wanne, mmoja akatoroka. Tukaangalia kwa simu ya OCS kwa sababu mtu alikuwa amemtumia mapicha ya ma Chinese wote. Tukapata yule mwenye alikuwa analala na huyu mtoto, huyo Chinese amehepa.
Amenuliwa simu na ni mtoto mdogo, ameacha shule, pia anaenda kulala na hawa Chinese. Swali lenye mimi nauliza, wa Chinese wakati walikuja hapa hawajui Kiingereza, hawajui Kiswahili.
Mimi natembea mguu kwenda Malinya kutafutia mtoto vile atasoma, lakini Mchinese ametoka kwake kuja hapa kudhulumu mtoto. Kitu nataka ni haki.
Mamia ya wakazi wa Athi River kaunti ya Machakos wanahofia kubomolewa makazi yao baada ya